Zaburi, weka tumaini lako wapi? Kwa Mungu. Zaburi 37 kuanzia verse 3. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Kwanza umtumaini Bwana, na katika kumtumaini Bwana utende mema, na baada ya kutenda mema uwe mwaminifu. Bwana asifiwe. Unajua, kama utamtumainia Bwana na wewe sio mtenda mema na sio mwaminifu, usifikiri kwamba utamwona Mungu kwenye maisha yako, au utamwona Mungu kwenye mahitaji yako, au utamwona Mungu kwenye yale kile ambacho unataka kufanyia. Kwa pamoja na kumwekea Bwana tumaini, lazima utende mema. Baada ya kutenda mema uwe mwaminifu. Mwaminifu kwa nini? Uwe karibu sana na Mungu. Usipunguze ibada zako kwa Mungu, usipunguze matoleo yako kwa Mungu, usipunguze upendo wako kwa Mungu. Yaani vile unaweza kumpenda, endelea kumpenda hivyo hivyo mpaka mwisho. Na kama utaendelea kumpenda mpaka mwisho, ina maana utakuwa mwaminifu kwake. Yaani mambo ulikuwa unafanya kwa ajili ya Mungu hayatapungua, utaendelea kuongezeka. Unapoongezeka kiroho kwa ajili ya Mungu, unaongezeka pia kimwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Umtumaini Bwana ukatende mema, alafu uwe mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Ndio Mungu afanye nini? Aonekane kwenye maisha yako. Huwezi kumtumainia Bwana tu, mimi nimeokoka. Haleluya.
Amen.
Mimi nimeokoka ni sawa, imetosha. Umeokoka ni sawa, lakini unahangaika na mambo yako, hauna haja na mambo ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahangaika, hauna haja, hauna wakati na Mungu, hauna nafasi na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawe sio mwaminifu kwa Mungu, wewe hautendi mema. Wengine wanangojea Mungu ashuke ndio watende mema, lakini Mungu ni yule mtu ambaye yuko karibu na wewe, yule unayemuona ambapo ana mahitaji, anakutaka wewe utende mema. Mungu anakuangalia wewe na yule mtu ambaye yuko karibu na wewe. Haleluya. Mungu anakuangalia wewe na yule mtu ambaye yuko karibu na wewe. Unapomtendea mema yule ambaye yuko karibu na wewe, umemtendea Mungu. Maana unapomtendea Devi mema, umemtendea Mungu. Nataka kumuona Mungu, mwangalie Devi. Haleluya.
Amen.
Anaambia ukitaka kumuona Mungu, angalia dada Sharon hapa, huyo ndio Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maanake hakuna siku utamwona Mungu na macho yako ya nyama, maanake Mungu ni roho. Mtumishi wa Bwana, ile kitabu cha Yohana 10 pale akasema sisi tumefanyika ni miungu wadogo, wale waliojiliwa na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wa Yohana 10 nafikiri kisoma sura ile ya 10 pale, wale waliojiliwa na neno la Bwana waliitwa ni miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kumuona Mungu, ukitaka umtendee Mungu mema, angalia yule ambaye yuko karibu na wewe, huyo jirani yako, huyo unayemfahamu, huyo binadamu mwenzako. Unapotenda kwake, inasabika kwamba umemtendea Mungu, maanake Mungu hawezi kuja kama Mungu. Mungu anakuja akiwa ndani ya mtu. Ukimtumikia huyo mtu, umemtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Tupe makofi mazuri. Mmoja aseme amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana na atakupa haja za moyo wako. Haleluya. Ukitenda mema ukiwa mwaminifu, ukimtumainia yeye, haleluya, utapata furaha, utapata furaha, alafu atakupa haja za moyo wako. Haleluya. Kwanza sharika kipengele pale, uwe mwaminifu. Bwana asifiwe.
Utende mema, alafu utapata furaha kwa Bwana na atakupa haja ya moyo wako, kile unachokitaka, kile unachohitaji Mungu ako nacho. Haleluya.
Amen.
Na ili Mungu akupatie, akupe, kuna kitu anaangalia kwako. Ni kama anasema nipe na mimi nikupe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana tenda mema kwa mwaminifu, hiyo ni nipe na mimi nikupe, ili upate furaha, ili akujibu haja za moyo wako. Sijui huo mti umekatwa, ulikatwa muda gani? Sijui kama ni miaka 2 ilipita au ni mwaka mmoja umepita ama ni wiki, wewe unajijua. Haleluya.
Amen.
Wewe unajielewa. Lakini unaweza ukachipuka tena na kuna hatua za kuchukua. Haleluya.
Amen.
Tenda mema, kuwa mwaminifu. Alafu Mungu nini atakujibu haja, atakupa haja za moyo wako, alafu utamfurahia Bwana. Haleluya.
Amen.
Unajua wewe ukiwa ndani ya kanisa alafu wewe mambo yako hayako sawa. Inawezekana ndio biashara iko sawa, au una afya nzuri, unadaiwa kodi ya nyumba, ulilala njaa. Ukiwa ndani ya kanisa unaweza kuwa na furaha kweli? Haleluya. Kia kanisani watu wakisifu, wewe umenuna. Unawaza ulilala njaa, unawaza kodi ya nyumba, unawaza biashara haiendi vizuri, labda ulichukua loan, mkopo, wenye deni yao wanasema wanakudai. Una pressure, una stress. Na uko ndani ya kanisa, watu wakisifu hautasifu. Hata wakiimba utajifanya unaimba, lakini hauimbi. Maana hauna furaha. Nani anapeana furaha? Ni Bwana anapeana furaha. Nani anapeana haja za moyo wako? Ni Bwana anapeana haja za moyo wako. Lakini unafanyaje ndio upewe haja za moyo wako, ndio upate furaha ya Bwana? Lazima uwe utende mema na uwe mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu na kwa wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe mwaminifu kwa Mungu na wapi? Na kwa wanadamu. Na mema unaofanya unatenda kwa wale ambao wanakuzunguka, walio karibu na wewe. Haijalishi mtu ameokoka ama hajaokoka. Unapopita barabarani ukakutana na omba omba, anasifiwe.
Amen.
Na omba omba, na wewe una kitu cha kumpa njiani, unamwacha yule mtu, haumsaidii, haumpi kitu kina una uwezo nacho, inaweza kuwa ni shida kwenye maisha yako. The Bible says kwamba amsaidiaye masikini anamkopesha Mungu. Haleluya.
Amen.
Hebu angalia hiyo pointi. Anayemsaidia masikini amemkopesha Mungu. Huyo Mungu yuko wapi? Umemwona? Ila umeona mtu ambaye hana uwezo, ana uhitaji, umemwona yule omba omba. Yaani Mungu leo amekuwa omba omba. My Lord. Yaani Mungu leo amekuwa omba omba. Kwa pikani yule masikini umempata pale na kibakuli. Saidia, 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 saidia. Sasa huyo ukimsaidia ni kwamba umemkopesha Mungu. Haleluya. Na ukimkopesha Mungu si unatarajia kulipwa? Na Mungu akikulipa anakulipa kitu ambacho ni kikamilifu, sio kitu kimepungua. Anakubariki, yaani anakubariki mpaka watu wanashangaa. Sababu kuna siku ulipanda kwa kumsaidia masikini. Haleluya.
Amen.
Tenda wema, uwe mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Unapomwacha huyu mhitaji, huyu masikini, huyu anayeombaomba, na wewe una uwezo na kitu cha kumpa, haujatenda mema. Wacha kusema eti siku hizi watu wanaigiza tu. Omba Roho Mungu akusaidie.
Amen.
Haleluya. Maanake unaweza kufikia baraka zako bila kujua. Si una Roho Mtakatifu, omba Roho Mtakatifu akupatie, akuonyeshe, akujulishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili usije ukavuka baraka zako, ili usije ukatupa baraka zako. Sababu sema atakupa haja za moyo wako. Nani? Bwana Mungu. Anajua haja za moyo wako, lakini anataka ufanye, kuna jambo anataka ufanye. Haleluya.
Amen.
Tenda wema, kuwa mwaminifu. Atakupa haja za moyo wako, utafurahi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Angalia Yeremia 17. Haleluya.
Amen.
Yeremia 17 verse 7. 17:7 nasemaje? Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Amebarikiwa nani? Mtu yule ambaye anamtegemea Bwana. Haleluya. Huyo ndiye amebarikiwa. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Mti uliopandwa kando kando ya mto kila wakati huwa umenawiri, umekaa vizuri, unakuwa vizuri, unaenea vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Anayemtegemea nani? Bwana. Amebarikiwa. Yule ambaye anajua kama Mungu ni Mungu wake. Yule ambaye anajua kama maisha yake yako mikononi mwa Mungu. Yule ambaye amekuwa mwaminifu kwa Mungu na kutenda mema. Sio kama unajua kama kuna watu ambao wanategemea wanadamu, hawategemei Mungu. Na watu hao hata wakibarikiwa baraka zao huwa hazidumu. Baraka hizo huwa wakati mwingine ni za masengenyo. Baraka hizo huwa saa ingine zinaweza kusema vibaya. Kuna watu wanategemea ndugu zao, wanategemea wazazi wao, wanategemea marafiki zao. Hawana haja na Mungu. Hata ukiambia waokoke hawataki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakisikia injili wanadharau, wanakunja mdomo. Maanake familia yao ina pesa, watu wao wana pesa, wazazi wana pesa, marafiki wana pesa, mandugu wana pesa. Kila wakiwa na uhitaji wanaenda kwao kutaka msaada. Kwa hiyo wanasaidiwa na mandugu zao, wazazi wao, marafiki zao wanawasaidia.
Amen.
Lakini Biblia inasema amebarikiwa mtegemea Bwana, sio anayemtegemea ndugu yake au mzazi wake au rafiki yake. Maanake rafiki anaweza akakusaidia leo, kesho akachoka, akaanza kusema vibaya, kwa sababu ni wanadamu. Anaweza kusaidia leo, kile amekusaidia nacho kisiweze kuendelea au kuongezeka, au akakusaidia leo akaanza kukusema vibaya. Unajua, unaposaidiwa na mtu, majirani au ndugu au marafiki, alafu anaanza kukusema vibaya kwamba ni ombaomba, wewe wa kusaidiwa tu, ule msaada wamekupa hauwezi ukakupa furaha. Lakini waliobarikiwa na Bwana wanapata furaha, manake hakuna mtu ambaye anawaongea vibaya, anawasema vibaya, anawasengenya, hakuna mtu ambaye anawadharau. Unajua, unapokuwa ni mtu ombaomba, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Watu wanakudharau, wanakusema vibaya. Haleluya. Wanakusema vibaya, wanakuona haufai, hauna maana. Hata wakati mwingine wakikutana na wewe wanapiga kona, maanake ni ombaomba, sumbua. Haleluya.
Amen.
Lakini ukimtegemea Mungu akikubariki, Mungu akikupa kitu, hawezi kwenda kuambia mtu, lakini ni Mungu. Hawezi kukusengenya, hawezi kukudharau.
Amen.
Ukiwa na Mungu ndani yako, uwe una kitu ama hauna kitu, hawezi akakuacha.
Amen.
Haleluya. Lakini anategemea mwanadamu, kuna siku nyingine ambapo hautakuwa na uwezo. Haleluya. Kumbuka mlikuwa mnakula pamoja wakati ambapo ulikuwa na vitu, ulipokuwa na mali, mlikuwa mlikaa pamoja, mkala pamoja, mkatembea pamoja, mkafurahi pamoja. Lakini kuna wakati ambapo utakapokosa kile ambacho mlikuwa mnashare pamoja, hawa ndugu, hawa marafiki hawa watakuacha au watakuchoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini Mungu hawezi akakuchoka, Mungu hawezi akakudharau. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri, ni jambo jema sana, jambo la baraka sana kuweka tumaini lako wapi? Kwa Mungu ambaye ni Mungu wako, ni baba yako ambaye anakujua, anajua ukiwa hauna na ukiwa uko nayo. Na yeye hata wakati hauna hawezi akakuacha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maanake anaweza Akaruhusu usiwe nayo ili uendelee kumtegemea na kumtafuta. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kila siku utakuwa nayo, hata kama umeokoka, sio kila siku utakuwa nayo. Kuna wakati ambapo Mungu ataruhusu akupime, aone kama bado unampenda ama utamwacha. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo huo uwezo ambao ulikuwa nao unaweza ukashuka chini. Haleluya.
Amen.
Madam ameongea kuhusu mambo ya Ayubu. Ayubu alikuwa na kila kitu. Haleluya. Alikuwa na pesa, alikuwa na watoto tena wazuri. Alikuwa na mali. Aliitwa ni tajiri, alimpenda Mungu, alimtumikia Mungu. Mtu ambaye alikuwa anafanya ibada mpaka anatolea watoto wake sadaka wakienda kwenye ibada, ili kama wametenda dhambi wasamehewe dhambi. Huyo mtu hakuwa wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Huyo mtu hakuwa wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye anatoa sadaka kwa watoto wake ili wanapoenda kwenye ibada, hata kama wametenda dhambi wasamehewe dhambi zao, huyo mtu hakuwa wa kawaida. Aliyempenda Mungu mpaka Mungu akaringa naye. Haleluya.
Amen.
Akaringa naye, akajisifia. Lakini akaruhusu mapito kwa Ayubu. Haleluya.
Amen.
Akaruhusu mapito kwa Ayubu. Hiyo ni pamoja na kupima imani yake, kama vile inaweza kuja kwako. Ulikuwa nayo leo, kesho hauna. Haleluya.
Amen.
Na una Yesu ndani yako, endelea kumtegemea Yesu, endelea kumwamini Bwana. Endelea kukaa kwa karibu na yeye, endelea kumpenda, endelea kumtumikia, maanake atakuja. Kama kwa Ayubu alikuja, hata kwako atakuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Ayubu kama alishuka, na the Bible says, ukienda kusoma ile sura ya 42 inasema kwamba aliposhuka Mungu, Ayubu alibarikiwa mara mbili ya vile alivyokuwa navyo mwanzoni. Haleluya.
Amen.
Mara mbili ya vile, hata watoto wake the Bible says kwamba walikuwa ni wazuri kuliko wanawake wote, kuliko watoto wa watu wengine pale.
Amen.
Haleluya. Yaani alibarikiwa double double pamoja na kupitia challenge. Zile challenge hazikumfanya mwache Mungu, amsahau Mungu. Zile challenge inaendelea kumpa inaendelea kumuongezea imani yake, ili inaendelea kumfanya aendelee kumwamini Mungu. Na Mungu alipoona upendo wake wa Ayubu kwake na imani yake, Mungu akafanya double double double.
Amen.
Haleluya. Lakini wapendwa, siku hizi sisi Wakristo leo hii tumebaki fake kwa sababu tunampenda Mungu leo, tunamwamini Mungu leo na kutumainia leo, lakini kesho hatuko naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunampenda Mungu leo, tunamtumainia Mungu leo, tunamwamini Mungu leo, lakini kesho hatuko naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana unaona mtu anapookoka hata amempa Yesu maisha yake, wakati amempa Yesu maisha yake, ibada hatakosa, maombi hatakosa, mwaminifu kwenye kutoa. Haleluya. Yaani mambo ya kanisa ni mwaminifu kabisa. Haleluya. Ni mwaminifu kabisa. Hata ukimwambia asiende ibada mtakosana. Ukimwambia asiende maombi mtakosana. Ukimwambia akose kutoa mtakosana. Ukimwambia akose kumtumikia Mungu mtakosana. Akisikia ni injili, yeye ni wa kwanza kwenda injili. Kama ni kazi atafunga. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini unapoendelea tu, Mungu anapofanya mambo, maanake Mungu lazima afanye anapoona moyo wako na utu wako. Anapofanya ndio tunakuta tunamsahau Mungu. Haleluya. Tunatoa tegemeo letu kwa Mungu, tunaanza kutegemea vitu ambavyo Mungu ametupa. Wengine leo hii wamemuokosa Mungu na kukosa baraka za Mungu. Walipobarikiwa wameanza kutegemea kazi zao, biashara zao. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanamtegemea Mungu wakati ambao walikuja kwa Yesu, lakini walipobarikiwa sasa tegemeo liko kwa mali yao, wanaona kama ni bidii yao imefanya wawe vile walivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama alikuwa anamtafuta Mungu hawamtafuti tena. Kama alikuwa haombi tena, ibada hawaendi tena, hata wakienda wanachelewa. Ili wakati wanaokoka wako wanachelewa ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona umecheka dada? Haleluya.
Amen.
Mimi nakumbuka nikiokoka mpendwa. Unasikia injili iko Tanzania, unafunga biashara wiki nzima.
Ujali utarudi ukute imeendelea au haikuendelea. Unaenda injili, ukirudi unapiga kazi kuliko wale ulikuwa kazini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibada sikukosa mpira. Mimi nilikuwa napatikana kanisani saa 11 asubuhi. Mimi ndio naosha chachi, ndio nabeba vitu vya kanisa. Kanisa ilikuwa na shida. Na si kwamba nina uwezo sana, no. Wakati ninaanza. Lakini ibada sikosi. Mtumikia Mungu sikosi, siwezi sikia ni mambo kama ni mkutano, kila kitu switch off. Niende mkutano. Haleluya. Kama ni kwenye ibada saa 11 niko church. Nabeba viti ghorofa ya tatu nateremsha mpaka chini. Mimi alone niko church. Na ndio mchanga wa kiroho saa hiyo. Wanasema tenda mema, kuwa mwaminifu, atakufurahisha, alafu atakupa haja za moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tenda mema, kuwa mwaminifu, atakupa haja za moyo wako. Haja za moyo wako ni gani? Hiyo biashara unataka, kazi unataka, ndoa unataka, maisha mazuri unataka, watoto wasome, ndio haja za moyo wako. Lakini Mungu afanye, lazima afanye kwanza na mimi nifanye. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu afanyagi magic. Lazima kuna kitu utafanya, si ni baba yako, si ni Mungu wako.
Amen.
Hata kwa mganga ukienda, fanya kwanza ili ufanikiwe. Akwambia haya, utatembea barabarani uchi mwezi mzima, utatoa mtoto wako sadaka. Kwa ni kwa mganga. Utaoa, hutalala na mke wako. Utajenga nyumba, hutalala huko. Masharti ya mganga, nipe nikupe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nipe nikupe. Shetani ameiba wapi? Hizo vitu hizo ameiba kutoka kwa Mungu. Ijapokuwa yeye nani? Yeye anaangamiza. Lakini kwa Mungu kiwa mwaminifu ni baraka ambazo zina amani, zina furaha. Za shetani hazina amani, hazina furaha. Kama utabarikiwa ulale nje kama lori, ina haja gani? Kama utabarikiwa uwe mtoto wako wa kwanza yule unayempenda, ina haja gani? Kama utabarikiwa uoe mke usilale naye, kuna raha gani ya kuwa sasa? Kiko Mungu ni simple tu. Haleluya. Simple tu. Hutaua mtoto. Ukiwa utafurahia mke wako, utajenga nyumba, utalala huko. Kuwa mwaminifu. Tenda mema, mpende Mungu, tumikie Mungu ili akupe haja za moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeremia 17:7 inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wanasema kuna ukame, kuna jua, kuna uchache wa mvua, hakuna chakula, wewe hutahangaika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu ni kama mti uliomea kando kando ya mto, umenawiri. Haleluya. Huyu mtu amebarikiwa. Huyu mtu magonjwa hana nafasi kwenye maisha yake. Huyu mtu mapepo hana nafasi kwenye maisha yake.
Amen.
Huyu mtu wachawi hawana uwezo juu ya maisha yake, wala waganga hawana uwezo juu ya maisha yake. Huyu mtu adui hana uwezo juu ya maisha yake. Huyu mtu amebarikiwa. Sema jani lake litakuwa bichi, yaani utanawiri, kile unachokifanya kitafanikiwa. Hiyo biashara ukienda kuweka tu mkono hivi, umebarikiwa, imeenea. Hiyo kazi ukiingia tu hivi, umeheshimika.
Amen.
Kuna watu nawakuta hapo wamesota hapo miaka 10, 15 hawajapandishwa cheo. Utashangaa wewe unapandishwa cheo kila mwaka.
Amen.
Unapanda. Jani limenawiri hilo. Jani limenawiri hilo.
Amen.
Unaenda kuoa ama kuolewa, unapata watoto kwa wakati unaofaa. Haleluya.
Amen.
Yaani unaifurahia ndoa yako, haitakuwa na vita. Hakutakuwa na Utakuwa na divorce, ndoa yako haitakuwa ni divorce. Jani lake litakuwa bichi, huyu mtu amenawiri, amebarikiwa. Ndoa itakuwa na amani, itakuwa na furaha. Maana adui hana uwezo kwa maisha ya huyu mtu ambaye amempenda Mungu na kuwa mwaminifu na kutenda mema. Shetani hana uwezo juu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hana uwezo juu yake. Huyu mtu amebarikiwa. Huyu mtu atapata kibali, kila mara atakuwa na kibali, atakuwa na kibali kwa watu. Ataheshimika. Ataonekana wa maana. Leo hii walokole wengi wanatembea kinyonge kinyonge. Maana wamechoka, hawana uwezo, hawana maisha. Kila kuangalia wale watu wa Freemason ndio wana maisha, magari barabarani, manyumba makubwa, maviwanja, lakini watu wameokoka wanatembea kinyonge kinyonge tu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Nimebarikiwa. Barikiwa wapi? Barikiwa rohoni, zinatokea mwilini. Haleluya. Barikiwa rohoni, zinatokea mwilini. Mtu amebarikiwa lazima aonekane. Unatembea kifua mbele, umebarikiwa. Maana nini? Maisha yako umenawiri, umeongezeka, biashara yako zinaenda vizuri, kazini uko sawa, unamiliki, kwenye ndoa amani iko, furaha iko, yaani umebarikiwa kila mahali. Bwana asifiwe. Una amani, una furaha, wewe si mtu wa kawaida. Haleluya. Kumalizia tu pale ambapo umefundishwa asubuhi. Basi kuja anakuja kufundisha nini? Unataka kumalizia hapo sasa. Ndio huo mti sasa uliokatwa unachipuka. Sasa unachipuka, unaendeleaje kunawiri kama hutakuwa unatunzwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, yaani mizizi itaenea, huyu mtu atamiliki. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, hakuna hofu kwake huyu mtu. Bali jani lake bali jani lake litakuwa bichi, huyu mtu atakuwa amenawiri. Wala hautahangaika mwaka uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kuna uchache wa mvua, mazao watu wengine yamekauka, watu wanalia njaa, hawana chakula, lakini kwako maghala yamejaa.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Kwako maghala yamejaa. Maana wewe umebarikiwa na Bwana. Watu wanalia hakuna mvua, hakunyeshi, lakini wewe kwako mambo yuko sawa.
Amen.
Sababu uko na Mungu ndani yako, mwenye kuumba vyote, mvua ni yake, jua ni yake. Wewe ni mali yake, wewe ni mtoto wake. Hawezi ruhusu uteseke mpendwa. Ila anaangalia umefanya nini pamoja na kuokoka kwako. Je, unatenda mema? Je, ni mwaminifu? Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ayubu 8:20. Bwana asifiwe. Sema amina. Sema amina yenye uhai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu chapter 8. Nitaenda kusoma verse 20. 8:20. Inasema hivi. Inasema, tazama Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatawadhibitisha watenda uovu. Huyu Mungu hatamtupa mtu mkamilifu. Maana yake ni nini? Hatamwacha ahangaike ama ateseke ama aishi kwa shida.
Amen.
Lakini wale ambao ni watenda maovu, anasema hatawadhibitisha, maana yake hatafanikisha njia zao. Wataishi katika mateso na dhiki, watahangaika. Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu.
Mkamilifu, mwaminifu kwake. Unaishi katika mapenzi ya Mungu, unamheshimu Mungu, unamtii Mungu. Sema baada atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Yaani atakijaza kinywa chako kicheko na mdomo wako atajaza shangwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unatembea una raha, unacheka mpaka watu wanaona ni wazimu. Kumbe ni vile umebarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbe ukiona mtu kanisani amenuna, amekunja sura, huyo mtu hajabarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyo mtu ana shida. Huyo mtu kuna mambo yako sawa. Huyo mtu Mungu hajamfanikisha. Sema atajaza kinywa chako kicheko. Nani? Mtu mkamilifu. Sio mtu eti mguu mmoja uko kwa Yesu na mguu mmoja uko kwa shetani. Au leo yuko kanisani, kesho hayuko. Mtu mwaminifu, mtu mkamilifu, mtu anatenda mema. Atajaza kinywa chako ni kicheko. Haleluya. Na midomo yako nini? Sifa. Yaani unakumbuka mambo ambayo Mungu amekutendea, unatembea tu ukisifu. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana, abudiwe Mungu wetu leo, abudiwe Bwana wa mabwana. Nani anaimba hivyo? Mtu ambaye amebarikiwa na Bwana, mtu ambaye ana kicheko ndani yake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu makofi mazuri, Yesu makofi mazuri. Atajaza kinywa chako nini? Kicheko. Hata kuimba yako unavyoimba tu unaonekana una shida. Maana hata kwenye kinywa chako hakuna tabasamu, wala hakuna kicheko. Haleluya. Kila aliyoko na Mungu ni waaminifu wakamilifu kwa Mungu. Mungu ambaye amewapa haja za moyo wao. Hao watu hata wakiimba unasikia, unaona vinywa vyao vinatabasamu, wanacheka kidogo, wanafurahia, wanashangilia.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine unaweza kuwa unaimbisha hapa Sharon, naambia watu ruka, mtu anaruka. Amelegea. Wengine wanaruka, wanashangilia lakini Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Mkamilifu na mwaminifu na kutenda mema.
Mema.
Haleluya. Weka tumaini lako kwa nani? Kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Kwa wanadamu kicheko ni cha muda, raha ni ya muda. Na kuna wakati watachoka na wewe. Lakini kwa Mungu hawezi kuchoka na wewe. Mungu ni leo, kesho mpaka milele. Na alikuwepo, ataendelea kuwepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Zaburi 37:25. Zaburi 37:25. Nasema nalikuwa kijana, sikiza Daudi hapa. Haleluya. Sikiza Daudi hapa. Yule jamaa huyu ananitia raha saa nyingine sana. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula.
Amen.
Haleluya. Daudi alikuwa kijana kama wewe. Sasa amekuwa mzee kama mimi, lakini hajawahi kuona mtoto wa mwenye haki akiombaomba chakula. Hey. My Lord Jesus. Haleluya.
Amen.
Daudi huyu alikuwa kijana, leo amekuwa ni mzee, lakini hajaona mtoto wa mwenye haki akiombaomba chakula. Kwa nini? Huyu mwenye haki ametoshelezwa na Mungu, kila kitu akonacho. Haleluya. Hata kama jua limepiga, watu wamelia, hakuna chakula kwake, kimejaa. Haleluya.
Amen.
Wanakula mpaka wanasala. Mwenye haki, mtenda mema, mkamilifu, mwaminifu, mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ili upate raha kwenye wokovu, upate raha kwenye wokovu, upate raha. Haleluya.
Amen.
Mgeukie mtu mwambie upate raha.
Ili upate raha. Haleluya. Mguse tu mwambie ili upate raha. Inawezekana hajakuelewa, na kama ni kiti gusa hicho kiti. Maana tunatarajia kitakuwa na mtu. Haya, wewe uko wapi wewe? Haleluya. Hicho kiti kiguse, maana ni mtu uko naye hapo. Haleluya.
Amen.
Utapata nini? Ukiwa kwa Yesu utapata raha.
Amen.
Ukiwa ni mwenye haki, njia zako na Mungu ziko sawa. Haleluya.
Amen.
Daudi, huyu mtu alikuwa na Mungu sana. Hata akianguka unasikia amejibwaga chini, anatubu kila saa. Anatubu kila saa. Anaomba kila saa. Anatamani kukaa na Mungu kila wakati alikuwa anatamani kuwa karibu sana na Mungu. Sio kama sisi leo hii. Leo uko na Mungu, kesho uko naye, umemwacha, umekimbia. Likija jaribu kidogo tu umeishia huko. Lakini Daudi huyo, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mtoto mwenye haki. Leo hii ni watoto watu wangapi wameokoka wanalala njaa? Haleluya. Watu wangapi ambao wameokoka hawana kodi ya nyumba? Haleluya. Wangapi wameokoka hawana mavazi? Wangapi wameokoka hawana amani, hawana furaha? Wangapi wameokoka ni wagonjwa? Haleluya. Na wameokoka. Yesu alisema kwa kupigwa kwake tumepona. Why? Wewe uko kanisani, wewe ni mgonjwa, na Yesu alipigwa ili upone. Haleluya. Bwana Yesu. Wakati mwingine lazima uende upime huo ugonjwa wako, ni jaribu ama ni ugonjwa umekuja tu kukuvamia, ni adui amekuvamia, amekuweza. Lazima kama ni jaribu endelee kung'ang'ana na Mungu mpaka liishi. Lakini kama ni shetani umwambie, huu mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, magonjwa haiwezi kukaa ndani. Umtangazie kabisa, mimi ni mwenye haki wa Bwana. Kwa hiyo wewe ugonjwa, wewe ni adui. Huu mwili sio sehemu yako. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huu ruhusu nimekwambia ondoka, hata utaomba kama ni mwenye haki. Maana utakapomwambia ondoka, atagundua kwamba, atajua kwamba umemgundua. Lakini shetani kama hujamgundua, atakuonea, atakutesa, atakuhangaisha. Lakini ukimgundua, ukisimama, anakutoroka, anakuacha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kama ugonjwa uwe ni jaribu, lakini si iwe ni adui eti amekuja kukubebesha mizigo. Bwana asifiwe.
Amen.
Matthew 11:28, leteni hiyo mizigo yote kwangu, hiyo mizigo yote hiyo. Umeshaokoka, hiyo mizigo ya magonjwa, umasikini, mateso, uganga na uchawi, hiyo ulipelekea Yesu, mwambie abebe, sio yako tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe umeokoka. Anasema lete hiyo mizigo. Haleluya. Kaa pale ndani, anza kujifunza neno. Vile ninavyofundisha sasa hivi, hili neno lianze lifanye nini? Lifagie takataka iliko hiyo mizigo yote, lifagie kila kiliko ndani yako kinachokutesa, lifagie, uache huru, upate raha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani leta yote, sio nusu. Kwangu mimi umeshaokoka, mletee hizo mizigo yote umemletea. Tulia, jifunze neno, lianze kukufanya fresh, likufanye fresh, likutengeneze. Hilo neno likae ndani yako, na ikiwa ndani yako lianze kukufanya uwe upate raha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio peleke tu alafu usijifunze. Usipojifunza hutapata raha. Lazima ujifunze ndio upate raha. Haleluya.
Amen.
Anasema nilikuwa kijana, sasa nimekuwa ni mzee. Sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba nini? Chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Na alikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba omba chakula. Hajawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba omba chakula. Haleluya.
Amen.
Wewe na watoto wako hamtakuwa omba omba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ukatae roho zingine zinakuvamia wewe, haujajielewa. Wewe ni mwenye haki, haufai kuwa omba omba, wala watoto wako hawafai kuwa omba omba. Wamebarikiwa kwa sababu wewe umebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Yaani mtu mwenye haki amebarikiwa alafu anakopesha, sio kukopa.
Amen.
Biblia inasema kwamba hamtakopa, mtakopesha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hamtakopa, mtafanya, mtakopesha. Na mzao wake hubarikiwa, na kizazi chako hubarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Yaani mchana kutwa hufadhili na kukopesha, yaani husaidia watu, huyu mtu mwenye haki na kukopesha, anasaidia na kukopesha, alafu mzao wake amebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Watoto wa mtu mwenye haki wamebarikiwa. Hiyo ni principle ya Mungu kwa watu wake wenye haki wanaomtegemea yeye. Haleluya. Unasema kwamba amelaaniwa mtegemea mwanadamu. Ukienda kusoma Isaya pale juu utaona hapa, lakini mimi nimekuletea ujumbe ule kwamba ukiwa ni mwenye haki ukimtegemea Mungu lazima yeye atafanikisha njia zako. Bwana asifiwe. Lazima utabarikiwa. Na hii sio ya kununua. Hatutakuuzia mawe, hatutauza kifagio, hatutauza stika, eti nje na picha yangu hapa nikuuzie ndio barikiwe. Hatutauza maji, hatutauza mafuta. Mafuta sio mabaya, shida ni kuuza. Hatutauza mafuta, hatutauza kitambaa. Kuwa mwenye haki, tenda mema, kuwa mwaminifu, kuwa mkamilifu. Haleluya. Na anasema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Wewe ni mwenye haki wa Bwana, inakuwaje? Anasema hutakopa, utakopesha. Yaani utasaidia watu, yaani unasaidia watu, uko na mali nyingi, unasaidia watu, yaani wanasaidika mpaka wengine unawakopesha.
Amen.
Haleluya. Alafu mzao wako amebarikiwa. Yaani mtoto wako amebarikiwa, atasoma, atafaulu, atafaulu university, atafaulu mpaka atafikia kwenye vision yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata feli darasani, mtoto mwenye haki. Hata uliwa na maadui, waganga na wachawi, hata muona. Lakini amezingirwa na malaika. Malaika ulinzi ameweka kituo juu yake. Huyu mtoto akisoma atafaulu, atafaulu mpaka university, mpaka atafikia vision yake. Maana hii ni ahadi ya Mungu kwa watu wenye haki wanaomtegemea Mungu. Anasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa anasema kwamba utasaidia watu mpaka utakopesha na mzao wako amebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Tuko karibu na kumaliza. Zaburi 146:5. Zaburi 146. Psalms 146. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina ya nguvu.
Amen.
Haleluya. 5 anasema heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na